Vijana na wanawake mkoa wa Rukwa wamehimizwa kuchangamkia fursa za uwezeshaji zinazotolewa na viongozi na taasisi mbalimbali ili kujiongezea kipato na kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira. Wito huo umetolewa kufuatia uzinduzi wa kituo cha Sigula Wezesha Foundation kilichopo katika mji mdogo wa Laela, halmashauri ya wilaya Sumbawanga, ambapo wananchi wamesema kituo hicho kitatoa mafunzo ya ujuzi na fursa mbalimbali za kiuchumi zitakazonufaisha vijana na wanawake, hususan wale wanaokabiliwa na changamoto ya ajira.
Ndugu mgeni rasmi, Sigula Wezesha Foundation kwa mkoa wa Rukwa ilianza mnamo tarehe 2 Machi 2025 katika mkoa wa Rukwa ambako tuna kituo pale Sumbawanga mjini, ambacho kituo hicho kiliweza kudahili wanafunzi 79 kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili kikadahili wanafunzi 139 kufanikisha wanafunzi 271.
Mpaka hapa nina miezi 8 niko pale Sigula Wezesha Foundation. Imenisaidia kujua kushona, imenisaidia kujua mambo mbalimbali ambayo tunajifunza pale. Pia na tunapoendelea tunajifunza zaidi ya mambo mengi, kama ambapo nikitoka pale ninaweza kwenda kujitegemea baadaye kwa kile kitu nilichoenda kujifunza pale.
Kabla sijajiunga na taasisi ya Sigula nilikuwa nyumbani tu. Baada ya kujiunga nimenufaika na ushonaji, nashona nguo za aina yote za kiume na za kike. Na washauri wajiunge na hii taasisi ya Sigula Wezesha Foundation.
Mimi nashukuru sana kwa mradi huu wa Sigula Foundation kwa sababu ni mradi ambao utatuwezesha. Hata nisipowezeshwa mimi, tunajua familia zetu watawezeshwa, kwa sababu ni mradi ambao ni uwito wa vijana, wawe wamesoma hawajasoma, kwa maana vijana wengi wamesoma kwa sasa hawana ajira. Tuna imani kwamba hawa wakijifunza huku kwenye darasa hili la Sigula, tunajua watajiajiri na maisha yao yataendelea kuwa vizuri.
Kushukuru sio kitu rahisi. Unamsomesha mtoto anamaliza form 4 hashukuru, hakai mezani akasema baba mama asante. Na wengine tumesomesha yatima anamaliza mpaka chuo kikuu hasemi baba yangu wa hiari, hasemi mama yangu wa hiari, hasemi shangazi asante, hasemi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mkurugenzi wa Sigula Wezesha Foundation ambaye pia ni mbunge viti maalum mkoa wa Rukwa, Sylvia Sigula, amesema lengo la kuanzisha vituo hivyo ni kuwezesha vijana na wanawake kujiajiri, kukuza vipaji na ujuzi, pamoja na kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira katika mkoa wa Rukwa.
Huu ni mwendelezo wa vituo ambavyo tumeshavianzisha. Tunacho kimoja pale Sumbawanga mjini na leo tumezindua hapa Laela. Lengo la kuanzisha kwa vituo hivi kwanza ni kuiweka jamii iweze kupata ujuzi, lakini elimu na mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa hapa ili waweze kujikwamua kiuchumi. Lengo la kuanzisha Sigula Wezesha Foundation ni kuwasaidia vijana, kina mama na watoto kuweza kujipatia ujuzi lakini elimu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Ukiangalia kwenye malengo yetu kwa vijana, tunataka tuwawezeshe waweze kujikwamua kiuchumi, lakini pia tuna watoto ambao tunawajengea msingi mzuri wa uongozi pamoja na malezi. Kwa taasisi yetu ina include vijana, wakina mama, lakini pia na watoto. Tulivyofika hapa mkoa wa Rukwa nilikuwa kuna changamoto kubwa ya watoto wa kike kutokumaliza shule. Mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa ambayo mabinti wa kike wengi hawamalizi shule kwa sababu ya mimba za utotoni, lakini na sababu nyinginezo. Kwa wengi unakuta wanahangaika, amekatisha masomo, hana ujuzi, maisha yake yanakuwa magumu. Kwa lengo langu mimi ni kuhakikisha wale vijana wote ambao walikosa fursa ya kusoma wanaweza kupata ujuzi kupitia kituo chetu cha Sigula Wezesha Foundation, kwa sababu mafunzo haya tunayatoa bure kabisa wao bila kulipia chochote. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuona vijana wote wanapata fursa hapa, lakini hata na wakina mama. Mkoa wa Rukwa ni kati ya mikoa ambao wanawake wanafanya kazi sana, lakini changamoto wamekosa elimu tu kidogo, hasa kwenye elimu ya fedha, elimu ya ujasiriamali. Kwa kituo chetu hiki kitakuwa kinatoa mafunzo kuhakikisha wale wakina mama kinawapatia uwezo na kinawajengea uwezo wa kuweza kumanage pesa zao, lakini pia kuingia kwenye ujasiriamali na biashara.